Syringe ambazo zinauzwa kwa machemist zinachukuliwa na vijana wetu, wananunua, wanatumia kwa kujidunga hizi makichuri.
Rire hapa ndo maskan na wanajiweka shindano hizi, wamejidunga. Tumeongea mara nyingi.
Viongozi wetu wamekuwa silent about this. Kama imefika mahali watu wanajidunga hivi, where are we?
Vijana wengi wanaumia, lakini si kupenda kwao kuingia kwa hii madawa.
Kuna huzuni kubwa kabisa kwa sababu leo tumeona reality ile zamani tunasikianga. Si tunasikianga tu watu wanajidunga sindano, lakini mimi sijaona maisha yangu. Leo nimestuka sana kuona ambaye syringe ambaye zinauzwa kwa machemist zinachukuliwa na vijana wetu, wananunua, wanatumia kwa kujidunga hizi makichuri ama kete kwa ile lugha mnajua, ama cocaine ama zile heroin. Ukiangalia hizi sindano zimetumika, unaona kuna zile ziko na dawa, ziko na damu, kuna zile ziko na dawa tayari. Na mimi napongeza sana hao vijana ambayo wanapigania, hawa vijana wetu ambaye wameamua kufanya kazi na sisi kama Parent Association na Human Rights Activists.
Isiolo, we are losing generation and generation. I appeal to our leaders. Why our leaders are silent about this? Mbona viongozi wamenyamaza na vijana wanaisha? Hii mambo tutakuwa tunaongea mwaka nenda mwaka rudi, hakuna solution. This is a collective responsibility. Tunataka jukumu itoke kwa viongozi wetu. Saizi mashule zinaenda kufungwa. Watoto wetu wanaenda wapi?
Serikali yetu ya kaunti, ningeomba tu watengenezee vijana rehabilitation hapa, sababu vijana wengi wanaumia, lakini si kupenda kwao kuingia kwa hii madawa. Vingine ni lack of job opportunity. Hiyo ndio inafanya vijana unajipata vijana wako pahali mbaya mbaya, sababu hata wangesema ni kuchukua vijana kadhaa wakuwa wanafagia town.
Kama sisi wa mama, vijana yetu, kama mimi mama Milgo, mama community ya nyumba kumi, tena ninaongea sababu ninaongea kusema kweli, watoto wetu wameharibika. Tumeongea kama sisi wa mama, tumelaani na tumesema kama sisi wazazi tutashikana, kama barabara tutatembea, tuvae suruali, tufanye kazi, tuite wazazi wote. Kama serikali hawezi kufanya, sisi tuendelee na kazi yetu, kwa sababu watoto wetu wanaendelea kuisha.
Vijana wetu maisha yao imekwisha. Wacha tuongee ukweli, vijana wamekwisha Isiolo. Na nikisema vijana si vijana, hata vijana wasichana, female na male, wasichana kike na vijana, hali yao imekwisha.
Wote.
Vijana wamekuwa zombies, vijana wamekufa.
Tunataka kuona viongozi wakiongea kuhusu this issue of these drugs. Viongozi wetu wamekuwa silent about this. Kama imefika mahali watu wanajidunga hivi, where are we? Unasikia huko kuna watu wa tabaka mbalimbali. Kuna wasichana wadogo, kuna vijana, kuna wazee, na hao wale wanauza the suppliers wanajulikana.
Yes.
Wameshinda hata security operators. Hii kitu inataka viongozi wakuje pamoja. Wakuje wakae na security, wakae na wazazi, tuweze kujua vile tutafanya.
Sasa hii maneno ya madawa, kenye tunaomba serikali sisi kama reformist tuungane nao mkono, tusaidiane. Vijana wameshaisha. Isiolo hakuna vijana. Hata sisi tulikuwa tunatumia na tunashukuru Mungu ametutoa ndani. Na tukuenda rehab ni kujitolea, lakini tunakuomba Bwana Governor, wewe tengenezea vijana rehabilitation Isiolo, wanaumia.
Wako wapi serikali wakati hizi vitu zinafanyika? Vijana wanajichoma daylight, mchana mchana, vijana wanajichoma. Ningeliomba watu wa dini, watu wa interreligious, watu wana pastor, mashek, munaongea kwa msikiti, munaongea kwa makanisa, bona mchukue hatua kuanza kuongea na hii vijana, tushikane yote tupigane na madawa. Kesho itakuja kuingia kwa nyumba yako, kesho ni mtoto yako atakuwa drug addicted, kesho ni mtoto yako atakuwa affected, kesho ni familia yako atakuwa affected. Kama si leo tutaongea lini?
Hawa vijana wale wamereform, tunataka county government through our governor aweze kutafuta IGA activity ambayo itasaidia vijana kwa livelihood yao, waweze kuacha hivi vitu, waweze kusapotiwa katika maisha because wako na familia, wako na wazazi, wako na watoto wanawategemea. Sasa hiyo hawana kitu yote, tunataka wakuje na program ya kuweza kuwasaidia vijana wasiweze kurudi tena kwa hiyo dawa. Hii vijana wanatusaidia ku identify wale wanatumika. Kama sasa hivi unaona wameweza kushika hizi. Hawana kitu wa kukula. Tunataka support yote kutoka kwa governor, kwa MP, kwa women rep because they are capable.
Hii yote ni laxity ya viongozi ndio imeleta hii kitu yote, imefanya mpaka hata security operators wanashindwa ku deal na hii maneno.
Sisi kama chama ya wazazi tumesema hivi, tutafanya maandamano moja kubwa juu ya madawa ya kulevya, na tuko tayari tukushikana na vijana reformist, tunafanya maandamano shule ikifungwa hivi, mimi na mobilize wazazi 3,000 na tumekubaliana tutafanya maandamano kubwa kubwa dunia mzima ituone. Sisi tumekuwa affected hata zaidi ya Mombasa. Mombasa imekuwa afadhali. Madawa za kulevya za Mombasa zote, mapedla, madrug dealer wote wametoroka, wako Isiolo ndani, wanajulikana majina, wanajulikana mahali wanaishi, wanajulikana mahali wanakaa. Wamesema hao vijana tumepatiana majina, wanajulikana, hakuna hatua inachukuliwa. Bangi ndio shikoshiko, basi siku hizi bangi imekuwa sigara. Sisi hatuoni bangi kama ni kitu kubwa.
Sisi tunataka viongozi waweze kuamuka na kuongelea hii mambo, even to the national government, even our senator aweze kuongea katika Senate, our MPs, our women rep waweze kuongea hii hoja katika bunge, ili hata kama ni task force iweze kubuniwa ya kukuja kuangalia maneno. Isiolo, we are losing generation. Hii Vision 2030 inakuja Isiolo, LAPSSET ndio inakuja Isiolo. Kesho vijana gani watakuja kufanya kazi hapa? Watu watatoka nje because sisi tutakuwa na generation wote sasa ni mazombi wako pale hivyo.
Hatari sana ni hii kete, hii kichuri, hii heroin ambaye vijana wamemaliza mizizi yao mwili, vijana hata wana hata sehemu yao siri hata ya muki imekufa. Tutakosa vijana kwa wasichana siku karibu, na hatuongei sahi. Wakati itafika kwa mlango yako ndio utakuja kujua. Ayuj kama chama ya wazazi, gavana wetu ambaye alikuwa MCA Nairobi anajua hizi sana. Tunaomba gavana tafadhali form committee ambayo itakuwa na stakeholders yote, tuanze kuongea juu hii mambo ya madawa, kwa sababu mimi nimeona dalili vijana wanakufa. Mimi nimetembea pale, nimeona operation inafanyika, ni operation mingi ya machang'aa, operation sijui ya busaa, ambayo ina maana sisi tufanye operation na kufagia kete. I want to appeal to our leaders, please let us come together and we fight this menace. This is a big disease. This one, I think we will lost all the generation. We will lost all generation in Isiolo County. We will lost. And everybody knows, if you go to the couch there, hakuna mtu ajui mahali dawa ya kete inauzwa. Mchana Marire inauzwa. Sijui ni nani atakuja kutuambia. Hakuna mtu ajui mchana mahali vitu inauzwa hapo. Na wale wanauza hapo ni vijana wadogo wadogo, ni mapela. Kuna simba, kuna wale magiant. Ningeliomba serikali iangalie na ichunge na ihakikishe wale mareformist, hata kama kupatiwa ile inaitangwa nini ile protection, witness protection.
Yeah.
Lazima state, kuna ile witness state protection wapatiwe, kwa sababu hawa vijana wameamua kufanya na sisi kama chama ya wazazi na wameexpose vitu mingi sana.
State protection, yeah.
Ya pili, hii dawa ya kete vile tunaongea, within 2 months imeua vijana wawili.
Kweli.
Ile wale wamejulikana within 2 months wawili, lakini kuna wale wako almost kwa kukufa.
Kweli.
Unajua ile mtu ako almost kukufa, kama huyu kijana usikia amejichoma sehemu ya siri, akachoma mzizi na akachoma kichwa yote, usaa imejaa.
Na kichwa sasa inatoa uzaa.
Saa hii kichwa yake inama hivi usaa inamwagika. Huyo ni kwenda kwa barabara ya kufa, na kuna wengi. Kama tunapoteza watu vijana wawili last month, sione kitu ni hatari.
Ni hatari.
Kwa hivyo ningesema viongozi wetu na security na stakeholders wote tushikane, tujaribu kupigana na hii dawa ambaye imekuwa ni kidonda sugu hapa Isiolo.
Washikane.